Mungurumo wa gari unasikika katika moja kati ya nyumba. Gari hili linamstua mlinzi aliyekuwa amelala karibu na geti la nyumba hiyo. Baada ya mlinzi kuamka, alishangaa kuona jambo la ajabu sana mbele yake. Aliona moja kati ya gari iliyokuwa ndani ya nyumba ile ikinyanyuka kuelekea juu angani kiasi cha kufikia urefu wa uzio wa nyumba hiyo. Alipomulika taa katika kioo cha mbele, hakuona mtu yeyote yule. Mlinzi alianza kupata woga, asielewe ni nini ambacho anaweza kufanya, kwa maana jambo analoliona mbele ya macho yake si la kawaida kabisa. Baada ya sekunde kadhaa kupita, mlinzi alishuhudia lile gari lilokuwa limepaa angani likianza kuvunjika vunjika vipande vipande, na vile vipande vilipodondoka chini viliunda magari mengine mapya, magari yenye muonekano wa kifahari mno. Mlinzi alipata kuona magari mengi sana, magari ambayo yalisababisha hata ile nyumba iliyokuwa mule ndani isionekane vizuri. Mlinzi alistaajabu sana kuona vitu hivi vya ajabu vikitokea mbele ya mboni za macho yake. Baada ya mlinzi kuona tukio hili, alikimbia ili asalimishe maisha yake. Hauwezi ukaamini, kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto ya kijana mmoja aitwaye Johnson. Mpenzi msikilizaji, nikumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kuweza kusikiliza simulizi zetu. Mimi naitwa Salki au unaweza kuniita Mr. Storyman. Wakati huo Johnson alistuka kutoka usingizini. Alianza kuvuta pumzi kwa nguvu mno, kwa maana ndoto aliyoiota ilikuwa ni ajabu mno. Hizi ndoto mara nyingi zilikuwa zikijirudia rudia katika akili yake, kiasi ambacho hakuelewa ni nini sababu. Mara aote anakimbizwa, mara aote yuko chini ya bahari, yani ni vurugu mechi tu. Tukiachana na hapo alipolala Johnson usiku uliopita chini kabisa ya bahari, giza lilitanda, sauti za hapa na pale zilizidi kutamaraki. Mkuu wa kikao hicho alikuwa tayari amewasili. Wafuasi wa kikao walisimama kumpa mkuu wao heshima. Mkuu huyo alikuwa ni wa ajabu sana, alikuwa afanani na mwanadamu wa kawaida. Kichwani mwake alikuwa na mapembe marefu kama ya ng'ombe. Kichwa chake kilizungukwa na nywele ndefu zilizofunika mpaka kwenye sura yake. Ana jicho moja, pia alikuwa anavalia nguo nyeusi. Kikao ilibidi kianze. Washiriki walikaa katika viti vyao kumsikiliza mkuu wao. Mkuu alianza kwa kusema, najua wote mnafahamu muda wa kutoa sadaka unakaribia, hivyo ni muda muwafaka sasa kwa kila mmoja kumtafuta mtu atakayeweza kutusaidia kazi zetu. Bila kupoteza muda, natoa agizo kwa washiriki wote kumtafuta mtu atakayekuwa na uwezo wa kutusaidia. Ni muda wa siku 21 tu. Nahitaji mtu apatikane. Mshiriki atakayefanikiwa kumleta mtu huyu mapema, nitampandisha cheo na kuwa tajiri mkubwa sana katika dunia. Baada ya maelezo hayo, kila mshiriki udenda ulimtoka akitamani zawadi nono iliyowekwa. Maisha ya kawaida bado nayo yalikuwa yanaendelea, tena yalikuwa yanaenda kwa kasi sana. Bwana Johnson alikuwa yuko katika shughuli zake za uuzaji wa viatu na nguo katika jiji ya Kariakoo, maeneo ya Karume, katika moja kati ya kibanda. Shughuli za kuwakarimu wateja na kuwashawishi wateja zilikuwa zikiendelea. Mara kaja mteja huyu, mara yule, ili mradi tu siku iende. Ilipotimu majira ya saa 10 jioni, Johnson alihitaji kufunga banda lake, ila kabla hajafanikiwa Kulifunga, kuna mteja aliwasili. Hapa aliwasili mteja mmoja wa kike aliyekuwa mzuri kiumbo, macho ya gorori, shepu namba 8. Kiufupi alikuwa ameumbika mno. Alikuwa mweupe, pia alivalia skin jeans nyeusi na t-shirt ya papo. Samahani kaka, sauti nyororo ilimstua Johnson. Bila shaka, karibu, aliitikia haraka Johnson kuchangamkia fursa. Kundi la kiharamia matajiri wanaosaka mtaji kwa njia haramu walishatuma washiriki wao kusaka mtu atakayefaa katika kazi yao, huku mazungumzo kati ya muuzaji na mteja nayo yalikuwa yanaendelea. Hivi viatu shilingi ngapi? Hivi 45,000 tu za Kitanzania. Jamani, mbona bei ghali hivi? Hapana, sio bei ghali wala nini, ni bei ya kawaida inayostahili kutokana na ubora wake. Hili ni toleo la kwanza, si unaona mwenyewe jinsi kiatu kilivyokuwa bomba. Hebu jaribu kwanza uone. Maneno ya ushawishi yalimuingia dada kichwani, akajaribu kiatu, akajikuta akikipenda kiatu bila kutarajia. Pesa zilimtoka pochini kulipa huduma aliyopatiwa, akaaga na kuondoka. Wauzaji waliokuwa karibu macho yaliwatoka kumtazama dada huyu hadi alipokuwa anaishia. Hawakutosheka, wakatamani waongezewe hata renzi kwenye macho yao au drones kwa ajili ya kumchunguza zaidi. Majibizano na kebehi kumjadili dada huyu yalikuwa yametamalaki kila kona ya vibanda vile. Johnson alifunga banda lake na kuendelea na shughuli zake zingine kwa siku hiyo. Muda wa kurudi nyumbani uliwadia. Johnson alikuwa tayari kituoni kuparamia gari. Kwa bahati nzuri gari liliwasili. Alikimbilia haraka kupanda ili asije akakosa seat. Alipotazama pembezoni mwake, alishangaa kumwona yule dada aliyemuuzia viatu muda mchache uliopita. Kutokana alishaanza kuzungumza naye, haikuwa shida kwake kuendeleza mazungumzo. Walipiga stori za hapa na pale, huku safari ikizidi kusonga kuelekea nje kidogo ya mji, maeneo ya Mbagala huko. Gari lilipofika maeneo ya Uhasibu, Johnson aliomba kushuka. Kondakta wa gari hilo hakusita kulipiga gari kwa mikono yake, huku ikiwa ishara ya kumpa dereva taarifa ya kusimamisha gari. Dakika za kuhesabu, dereva alipangua gea na kuminya kizuizi cha magurudumu ya gari hiyo, yani brake. Gari likatia nanga. Johnson alishuka, lakini baada ya kushuka alijikuta anashangaa zaidi baada ya kumwona yule dada naye ameshuka pale pale ambapo yeye ameshuka. Johnson ilibidi aulize, kwa maana alishaanza kuchanganyikiwa. Dada, samahani, kwani unaishi huku? Yes, of course. Wow, anahisi ni majirani. Utakuwa unaishi karibu na mimi. Maneno ya mzaha yalimfanya dada yule aweze kucheka. Alafu wewe bana, eti tunakaa karibu, wala mimi sikai karibu na wewe. Basi safari ilianza. Cha kushangaza, njia aliyokuwa akipita Johnson ndio njia hiyo hiyo ambayo yule dada alikuwa akipita. Basi ilibidi tuwaongozane, kwa maana yule dada alisema huko ndiko naye anaishi. Ilibidi waungane kupita katika vichochoro vya hapa na pale, huku stori zikizidi kupamba moto. Wakabadilishana namba za simu na kufahamiana zaidi. Jambo hili ndio likawa sababu ya kuweza kufahamiana. Hivi unaitwa nani? Maana toka tuonane hatujatambulishana majina. Mimi Ndio, wewe unaitwa nani? Alisema Johnson kwa msisitizo. Mimi naitwa Patricia.
Wow, jina zuri sana. Tukiachana na huko, matajiri wakubwa ndani ya mji walikuwa hawana wasiwasi kabisa. Kila mmoja alikuwa ameshatuma mshitiri wake kuweza kuifanya kazi kwa hakika. Matajiri walikuwa ni wengi sana, wakiwemo wasanii, watu maarufu, viongozi wa serikali na kadhalika. Matajiri wawili kati ya hao ndio walikuwa wenye uwezo mkubwa wa kitajiri na upinzani mkubwa katika masuala ya kafara na biashara. Tajiri wa kwanza alikuwa akiitwa Spark na tajiri wa pili alikuwa akiitwa Avelius. Spark alikuwa na wasaidizi wengi aliowateka na kuwatoa kafara. Baada ya Spark kutoka katika kikao, alimuita mmoja kati ya mfanyakazi wake kumpatia habari hiyo. Ilikuwa ni mishare ya saa 8 usiku. Msaidizi wake ndipo alipopata simu ya siri iliyomtaarifu kukutana na bosi wake makutanoni wanapokutana. Baada ya muda, gari liliwasili katika baa kubwa kabisa iliyo katikati ya mji. Mshiriki alikuwa kavalia nguo nyeusi na kinyago cheusi kilichomziba sura yake. Alipanda lifti mpaka juu kabisa ya ghorofa hiyo. Alimkuta Spark tayari ameshafika. Aliketi na kupewa nyaraka. Alizikagua kisha akazirudisha. Alisubiri maelekezo. Spark akasema kwa msisitizo, nahisi umeshapata kile unachohitajika kukijua. Hii ndio itakuwa kazi yako ya mwisho. Usipotimiza, nitakuingiza kundini. Baada ya kazi utatambulika kama mke wangu rasmi na kufurahia matunda ya utajiri wangu. Mshiriki alitoa heshima na kuondoka. Kutokana na mwendo wake, ilionyesha wazi kuwa yeye ni wa kike. Aliporejea chumbani kwake, alikuwa ni mtu wa kulia tu, ikiashiria ya kwamba anachokifanya alikuwa hakiridhi. Johnson na Patricia waliachana katika moja kati ya kichochoro. Johnson alikuwa na furaha sana katika siku hii, kwani alikutana na mwanamke mzuri ambaye hakuwahi kukutana naye katika maisha yake. Patricia alipofika mbele kabisa ya kichochoro alicheka sana. Ghafla baada ya kicheko chake hauwezi ukaamini,
Alibadilika na kuwa mtoto wa kiume, yaani alibadilika na kuwa mwanaume halisi kabisa, mwanaume shupavu.
E bwana, unadhani itakuwaje? Huyu Patricia ana nini? Tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii. Langu jina naitwa Salki, au unaweza kuniita Mr. Stolman.